Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa OG Mchaga, Mchaga OG kutokea Wasafi Digital. Hapa niko na Mariam, huyu ni dada ambaye yeye bwana ni mwenyeji wa Mombasa, lakini anafanya kazi nchini Saudi Arabia, kwenye nchi za Kiarabu huko, na amesafiri huyu dada kutokea nchini Saudi Arabia mpaka Tanzania kwa ajili tu ya kutaka kuja kuonana na Mbosso na kumkabidhi Mbosso zawadi ambayo yeye ametoka nayo kule nchini Saudi Arabia. Lakini huyu dada amekuwa muda mrefu sana akinisumbua, akiwa amekuja mara kwa mara pale ofisi za Wasafi Media, headquarters za Wasafi Media, kwa ajili ya kuja kutaka kumuona Mbosso, kuzungumza na Mbosso na vitu kama hivyo. So far leo tutapiga naye mastori kwa nini ameamua kutoka nchi ya mbali huko Saudi Arabia, kupanda ndege, kupanda mwewe mpaka kuja huku kwa ajili ya kumuona Mbosso. Mambo?
Poa, fresh.
Uko poa kabisa? Unajisikiaje Mariam leo kufika hapa?
Nimejisikia furaha sana kabisa.
Kweli? Tulipata nafasi ya kuzungumza na ulinielezea kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao mnamkubali sana Mbosso na Mbosso ni shabiki yako na unatokea nchini Mombasa, lakini kwa sasa unafanya kazi nchini Saudi Arabia. So umetoka Saudi Arabia hadi Tanzania kwa ajili ya kuja kumuona Mbosso. Na tunaelewa kwamba Mbosso ni moja kati ya wasanii ambao wanapendwa sana katika nchi za Kiarabu na sehemu za pwani. So far, nini kimekusukuma mpaka ukatoka Saudi Arabia ukasema nakwenda Tanzania, ukatumia gharama zako, ndege, kufika hoteli kwa ajili ya kuja tu kumuona Mbosso? Nini kimekusukuma?
Okay, chenye kimefanya mpaka nikafika Tanzania, mwanzo cha kwanza namkubali sana Mbosso. Yaani mimi ni kama shabiki wake. Cha pili, yani yeye ndo amenifanya mpaka nikatoka Uarabuni hadi Tanzania. Yani ugonjwa wangu ni Mbosso kukutana na yeye. Nampenda sana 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 sana. Yes.
Labda tuambie Mariam, una muda gani tangu umefika hapa Tanzania sasa, tangu umeanza kumtafuta Mbosso rasmi?
Nina wiki moja. Kesho itakuwa nimemaliza wiki moja. Cause nilitoka kule Alhamisi kafika hapa Ijumaa.
Tuambie mpaka sasa hivi umetumia gharama ya kiasi gani kwa ajili ya kuja tu kumuona Mbosso?
Kikweli nisiwe muongo. Wajua kesho na kesho kutwa nitakufa na dhambi zangu bure. Nimetumia shilingi 40,000 za Kenya kwa ajili ya kumtafuta Mbosso tu peke yake. Ambapo hata leo bosi wangu ananitafuta, ananitumia message sababu tumeagana nirudi Uarabuni kabla ya Ramadhani. Lakini nikasema hata sijamjibu chochote kwa sababu nina muhimu wa kumuona Mbosso. Ndio nijue kama nitaenda kurudi ama story, kwa sababu kazi ilikuwa inanishinda kikweli. Kazi yenyewe ilikuwa inanishinda
Kwa sababu tu hujamuona Mbosso.
peke yake.
Ukikutana na Mbosso, Mbosso utamwambia nini? Unatamani kukutana na Mbosso. Ukishakutana na Mbosso, Mbosso utamwambia nini?
Wajua namkubali sana kwa kitu anachokifanya. Unaona nyimbo zake. Yaani kiukweli nampenda sana Mbosso, Mbosso sana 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 sana. Yes.
Pengine labda ulishakupata nafasi ya kukutana na Mbosso kabla ya leo, labda kipindi cha nyuma, labda kwenye nchi za Uarabuni, labda Mombasa, wakati amekuja kufanya show, ulipata nafasi labda kuonana naye?
Hapana, sija show ya kwanza kumkutana, yani kukutana na Mbosso kumuona akiperform ilikuwa 2019, alikuwa na show moja ya Mheshimiwa Joho. Hapo ndo mara ya kwanza kumuona Mbosso akiperform. But baada ya hapo mimi nilikuwa nishaanza tayari process yangu ya kusafiri. Sasa nilivyofika Uarabuni nilisafiri 2020 ndo nikaanza kumfuatilia Mbosso vizuri. Sikuwa nimemfuatilia, lakini nikaanza kumfuatilia Mbosso vizuri. Nikaona mbona kaka ni kama yuko vizuri. Yaani nikajikuta tu yani niko really kwa Mbosso yani sijui nitasemaje. Sina la kusema zaidi hapo. Yes.
Uliniambia una zawadi ambayo umemwandalia Mbosso, labda pengine tunatamani kujua ni zawadi gani ambayo wewe umemwandalia Mbosso.
Okay, zawadi ipo. Zawadi ipo na yeye mwenyewe ndo ataifungua sababu mimi mwenyewe sijawahi kuifungua. But sijawahi kuifungua hiyo zawadi.
Hujawahi kufungua hiyo zawadi? Ni zawadi gani sasa hiyo ambayo mwenyewe hujawahi kuifungua lakini unaifahamu?
Naifahamu sio mbaya, ni zawadi yenye na imani ataipenda. Ya, na nimeteseka sana kwa sababu nimetoka Kenya, nilitoka Saudi Arabia tarehe 2, nikafika Kenya tarehe 3, ambapo nimekaa tu nyumbani wiki 2 peke yake. Nikaona isiwe kesi kwa sababu Ramadhani nafaa niwe nimerudi Uarabuni kwa sababu ya Ramadhani, lakini nikaona isiwe kesi mpaka niende nikutane na Mbosso. Yaani mpaka Alhamisi hadi leo niko lodge kwa ajili ya Mbosso. Jana ikabidi nikaenda mpaka kwa Moko, studio ya Moko, kamuulizia Mbosso. Nikampata Moko akalala, lakini nikapata wafanyikazi wake hapo. Akanambia basi Moko kalala, lakini wacha nikutafutie mtu mwenye yuko karibu na Mbosso. Yes. Akampigia simu sijui mtupisi, nikadhani huyo ni Faridi sababu namfuatilia sana.
Unaona? But sijapata usaidizi wowote, ndio nikakutafuta wewe ili unifanyie interview ili yenye inaweza fanya ikafika direct kwa Mbosso akaiona. Yes.
Sawa, chochote kumwambia Mbosso basi kupitia kamera hii hapa ya Wasafi TV.
Okay, chenye naweza mwambia Mbosso mimi kwa sasa, mimi nasumbuka sana Mbosso, na imani utaiona hii interview. Utie bidii, utie juhudi zako zote uweze kunitafuta, na imani pia wewe utapenda zaidi yenye nimekuandalia. Nakupenda sana sana, sina zaidi mimi hapo.
Niliona wakati umekuja mara kwanza tunaona ulikuwa na tattoo ya Mbosso, tunaweza tukaiona.
Yeah, tattoo ipo na sio moja tu.
Unazo ngapi?
Zipo mbili.
Wapi na wapi?
Huko kwingine hapana, siwezi onesha.
Okay. Lakini unaweza kutajia ni wapi umeiandika?
Yes, niliandika Definition of Love, albamu yake ya nyimbo zake.
Umeandika okay, definition of love kwenye kiuno.
Yeah.
Okay, na hiyo nyingine?
Nilichora tu Mbosso for love.
Mbosso for love.
Yes, kwa sababu yani nampenda sana, yani namkubali sana. Yani silali kwa ajili yake, naugua kwa ajili ya Mbosso. Yes.
Bwana, asante sana Mariam. Basi nadhani utapata nafasi ya kumuona Mbosso.
Inshallah, nimeshukuru sana. Nimefurahi sana kwa hilo.